Kama tunavyojua, siku ya leo tumekwenda kuandaa samaki wetu kwa mchana huu. Sasa haya ni maji yangu ya ugali, tutakwenda kupika ugali samaki. Kama nilivyoweza kuishia, nikasema kwamba nyanya zangu ziweze kuiva. Kama unavyoweza kuona zinaendelea kuchemka hapo na zinaivia vizuri kabisa. Huku nimeshakwenda kubandika maji yangu ya ugali na nitakwenda kuyafurugia. Ukitaka uweze kupika ugali wako ili uweze kuwa mlaini na mtamu, hatua ya kwanza tega maji yako, na ukishatenga maji yako yaache kama kwa sekunde kadhaa, hata dakika moja sio mbaya, yaweze kupata uvuguvugu. Then baada ya hapo uchukue unga wako na ufurugie. Na mara baada ya nyanya zangu kuweza kuivia kama tunavyoweza kuona, katika hii stage nitakwenda kudumbukiza samaki zangu. Kama tunavyojua zimesha rostiwa, na kuna kitu nilisahau kuelezea hapo, nyanya zangu nilikuwa nimesha kamulia limao. Unapopika chakula kama hiki, vyakula kama nyama na samaki, kama tunavyojua samaki huwa wana shombo, lakini ukienda kukamulia ndimu katika nyanya au wakati huu kama unavyodumbukiza samaki, inasaidia kuweza kuondoa shombo yote na mboga yako inakuwa ina ladha nzuri tu. Na mara baada ya kuweza kuweka samaki wangu, kama unavyoweza kuona, nitakwenda kukoroga ili waweze kuchanganyika vizuri kabisa. Nitakoroga na kama unavyoweza kuona wamekuwa na rangi nzuri sana. Kwa katika hii stage nitakwenda kuongezea maji kidogo ili samaki wangu waweze kuivia vizuri na wenyewe. Mara baada ya kuweza kuongeza maji kidogo katika mboga yangu kama unavyoweza kuona. Kwa katika stage hii nitakwenda kufunika mpaka pale itakapochemka kwa dakika kama moja tu, na baada hapo nitaendelea kuweka viungo vinavyofuata. Baada ya kuweza kufurugia maji yangu kama nilivyosema, tunaacha kwa dakika moja yanakuwa vuguvugu, then unakuja kuweka unga wako na kukoroga. Na haya ni maji yangu ya ugali yako yanachemka, na nitaacha yachemke kwa muda mrefu kidogo ili ugali wangu uweze kuwa mzuri na uive vizuri. Kama tunavyoweza kuona tayari samaki zangu zinazidi kuivia vizuri na nyanya zangu zinachemka vizuri kabisa. Hii ni stage pendwa sana, ni stage ambayo nakwenda kuweka kiungo changu cha nyama kinaitwa masala ya mchuzi. Huwa kinatumika kwenye nyama pia na samaki. Ni kiungo pekee kinachopelekea kama ni nyama au samaki mboga yako kuwa na ladha nzuri, harufu nzuri, rangi nzuri. In short, kinaleta appetite ya kula zaidi na kinafanya mboga yako iwe na ladha ya kitofauti. Na katika hii stage pia nitakwenda kuweka hoho. Napenda kusisitiza tena na tena, ukitaka mboga yako iweze kuwa na ladha nzuri, please over please, usiweze kukaanga hoho zako kipindi unakaanga kitunguu pamoja na karoti. Hoho inawekwa mwishoni kabisa mara baada ya mchuzi wako kuweza kuchemka kama hivi. Katika hii stage ndo stage pekee ambayo unaweza ukaweka hoho zako na ukafanya nyama yako kuwa na ladha nzuri, kwa sababu hoho ni kiungo pekee kinachopelekea harufu nzuri katika mboga, lakini pia ni kiungo pekee ambacho unapokwenda kula chakula chako kinakufanya ujisikie mboga ni ya kitofauti. Of course mimi bila hoho siku hizi huwa siungi mboga zangu, kwa sababu nimegundua ni kiungo kizuri sana katika mboga. Kwa hoho naweka katika hii stage na unaiacha inaivia kwa dakika 5 tu, kwa sababu pia na yenyewe ina faida zake kwa upande wa afya. Kwa ukiacha hivyo kwa muda mrefu huwezi ukapata faida zote hizo, na somo hilo nitakwenda kuliandaa, faida ya kila kiungo katika mapishi na stage gani kiwezwe kuwekwa. Kwa kama hivi umeona hata inavyoonekana ina kijani nzuri na inapendeza. Kwa mara baada ya dakika 5 tu nitakwenda kutoa samaki wangu na watakuwa tayari kwa kula. Okay, asante kwa kuwa na mimi Nyau Kitchen. Nashukuru kwa kuchagua channel hii. Ni channel pekee ambayo ina video ambazo zina training amazing, style za mapishi ni tofauti tofauti kwa vyakula tofauti tofauti, na si deal tu na samaki, na deal na keki, Pilau, wali, vitafunwa, yani as long as ni chakula kinalika, kila kitu naikuta katika channel yangu. Please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Okay, kama unakumbuka upande wa pili nilikuwa nimeshaweka ugali na maji yangu sasa yameshaweza kuchemka kama unavyoona amechemka vizuri. Hadi yakichemka katika hii stage, ukiona kama anataka kukauka, ndio stage pekee ambao unaweza ukasonga ugali. Kama unavyoweza kuona tayari ugali wangu nimesha uchanganya. Nashindwa kuonyesha stage zote vizuri kwa sababu najirekodi mwenyewe. Lakini mara baada ya maji yako kuweza kuchemka kwa wakati ule, nimeweza kuweka unga kiasi tu na kuweza kukoroga, na ndo kama huu hapa unavyoona. Na nitaendelea kuchanganya kwa dakika kama kadhaa na utakuwa umeshaiva kabisa.